Serikali ya Uingereza imesema ipo tayari kusaidia miradi ya uboreshaji wa mazingira mabondeni ambayo hivi sasa serikali kupitia Baraza la Taifa la Kuhifadhi Mazingira NEMC kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imekuwa ikiendesha zoezi la bomoa pamoja na kuweka X kwenye nyumba ambazo zinatarajia kuvunjwa katika eneo hilo hatarishi.
Balozi wa Uingereza hapa nchini Diana Melrose akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukutana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda, ambapo pia ameiomba serikali kuchukua hatua za jitihada za kuwasaidia waathirika wa zoezi hilo.
And so we were talking about how you can make cities, areas, important areas of Dar es Salaam like Kinondoni more resilient to floods, to protect the lives of people when the worst happens, when there are floods. And the Department for International Development, which is UK Aid.
Aidha amesema Uingereza iko tayari kusaidia uboreshaji wa elimu ya sekondari na sekta ya afya pamoja na uboreshaji wa mifereji au mito ili wananchi waepukane na mafuriko yanayotokea mara kwa mara kutokana na makazi mengi kutopimwa. Mkuu wa wilaya Kinondoni Paul Makonda ameishukuru serikali ya Uingereza kwa kuwa mshirika mkubwa wa maendeleo hapa nchini.
Tumekuwa na mazungumzo mazuri ambapo nimeainisha ya kwangu na balozi kaweza kuainisha ya kwake. Kwenye afya nimeongelea habari ya vifaa hasa vya kuwahudumia Watanzania wenzetu katika hospitali zetu. Lakini pia nimeongelea habari ya magari kwa sababu tuna shida pia ya magari ya ambulance kwa ajili ya kusaidia watu. Ndoto yangu ni kila kata kuwa angalau na gari moja la ambulance, ili linapotokea jambo kutoka kwenye kata pale pale wanaweza kumkimbiza mtu kumpeleka. Kwenye elimu nimeongelea nina shauku ya kuwa na kompyuta ambazo zitaenda katika kila sekondari.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.